Ni Meresha Owiti. Wakenya watahitajika kujitayarisha kwa nyakati ngumu za kupanda kwa gharama ya maisha kufuatia kuongezwa kwa bei ya bidhaa muhimu za matumizi. Mojawapo ya bidhaa hizo ni mafuta ya petroli ambayo bei yake imepanda kwa shilingi 20. Bei ya umeme vilevile imeongezeka. Hii inafuatia tangazo la Rais William Ruto siku ya kuapishwa kwake kuwa alinuia kuondoa ruzuku ambayo imekuwa kwenye bidhaa za petroli. Katika maeneo mbalimbali, Wakenya wameelezea hofu ya kupanda kwa gharama ya maisha licha ya kipato chao cha chini. Mwanahabari Cecilia Wakesho Madhuva na taarifa zaidi.
Wakenya kwa mara nyingine tena wataendelea kulihisi joto la gharama ya juu ya maisha, huku tangazo la bei mpya mafuta mwezi huu likiandamana na kuondolewa kwa ruzuku ya petroli iliyokuwa ikimstiri mwananchi, huku ruzuku ya dizeli na mafuta taa ikipunguzwa. Petroli sasa imeongezewa bei kwa shilingi 20 ikitarajiwa kuuzwa kwa shilingi 179.3 kwa kila lita jijini Nairobi kutoka kwa shilingi 159.12. Dizeli sasa itauzwa kwa shilingi 165 kutoka kwa shilingi 140, nayo mafuta ya taa yakianza kuuzwa kwa shilingi 147.94 kutoka kwa shilingi 127.94. Wakati huo huo, bei ya umeme imepanda kwa asilimia 20. Hii inamaanisha kwamba bei ya bidhaa muhimu sasa itapanda, hali ambayo inawapata Wakenya wengi tayari wakiwa taabani.
Japokuwa mwananchi analalamika kuwa hana pesa, lakini tunamuomba mwananchi atuwie radhi, hatuna budi isipokuwa ni kupandisha bei.
Sisi tuko na shida mingi sana juu sasa hatujui tutakuwa tunapeleka nyumbani nini. Hata hatujui hata vijana wenye wa bodaboda wajaoa hatujui ama wataoa juu sasa.
Kama hawana uwezo wa kucushion bei ya mafuta taa, mafuta ya gari, vitu vyote vya petroleum, basi weko na uwezo wa kuacha ku target projects zile kubwa.
Halmashauri ya kudhibiti bei ya bidhaa za mafuta nchini imesema serikali imeanza rasmi kuondoa ruzuku ambayo imekuwepo kwenye bidhaa za petroli. Tayari hazina ya kimataifa ya fedha yani IMF ilikuwa imedokeza kuondolewa kwa mpango wa ruzuku hiyo kufikia mwezi Oktoba mwaka huu, na hivyo Wakenya kulazimika kulipa gharama yote.
I, William Samoei Ruto.
Kwenye hotuba yake baada ya kuapishwa Jumanne wiki hii, Rais William Ruto aliweka bayana kuwa pana haja ya kuondolewa kwa ruzuku hiyo aliyosema imekuwa ikitumika vibaya na baadhi ya mabonyenye kujinufaisha, ikisababisha kuharibika kwa soko na hata wakati mwingine kusababisha uhaba aliyosema hauna msingi wowote.
On fuel subsidy alone, the taxpayers have spent a whopping 144 billion, 60 billion in the last 4 months alone. If the subsidy continues to the end of the financial year, it will cost taxpayers 280 billion, equivalent to the entire national government development budget.
Ruto badala yake alisema mojawapo ya mbinu za kukabiliana na gharama ya maisha ni kuboresha kilimo, ambapo alitoa tangazo la kupunguza bei ya mbolea, matunda ambayo yatachukua muda kabla ya Wakenya kuanza kuyavuna. Aidha, alikariri ruzuku ya shilingi bilioni 7 zilizotumika kama chambo cha kampeni kwa madhumuni ya kupunguza bei ya unga, japo iliisha pasi na Wakenya wengi kunufaika.
Kama mimi kwa siku naweza lipwa 400 mshahara wangu kwa kuuza hii mikoba, nazunguka nao napata 400. 400 nikisema nanunua unga 200, nakunywa chai asubuhi, nakula lunch saa 6, jioni napata unga hata kumbu wenyewe nakosa wa kununua nyumbani kupeleka kula.
Ningeomba kwa sababu bado hata apunguze mbolea, mahindi itafika wakati wa kununua. Middlemen wanaingililia mahindi. Sasa unakuta mkulima ile bei anauza mahindi, gharama haitaweza kurudi kwa sababu kama saa hii mafuta iko juu. Watu wa matingatinga analima eka moja na shilingi 5,000. Akilima na 5,000 huko kwa mfano kama ni eka 10. Eka 10 hizo ukienda kupiga hiyo gharama, hata kama amepunguza mbolea bado shida iko pale pale. Lakini akitupunguzia mafuta, mtu wa tingatinga akikuja atapunguza hata alime na 2,000.
Kwa sasa ni mzigo ambao utaendelea kusalia mabegani mwa mwananchi wa kawaida ambaye pato lake halijaongezeka, huku changamoto ikitolewa kwa serikali mpya kutafuta suluhu ya kumsitiri mwananchi.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Naam, tutalizamia swala hili kuanzia mwendo wa saa 1:30. Endelea kutegea. Hali ya sintofahamu ilizuka.